Wagwan, wagwan wadau, welcome to another episode of the Burnout Show. Episode ya last pale tumekuwa route number 3560, which is Umoja, ilikuwa inasumbuana na route number 125, which was Rongai, lakini Umoja iliweza kushinda na nganya moja inaitwa Opposite. Leo tuko mtaa ya Embakasi, route number 33 inasumbuana na route number 100 pale Kiambu Town. Tumeingia mtaa ya Embakasi, kwanza tunataka kuona nganya gani inasumbua hii mtaa. Nimeongea na wasee kidogo, waniambie nganya ni gani.
Madinga ziko hapa hivi mazee, ni gari mbaya.
Funkadelica number 1. Kuna ingine inaitwa Steampunk ya Goldish. Alafu kuna ingine inaitwa Bionic. Kuna Bionic bado ni ya hii sako yetu hapa. Hii sako yetu kuna nganya kalikali.
Funka ilienda Embakasi. Reaction yako ni gani?
Ilikuwa Kiambu but sasa hii ni mbaya.
Ilikuwa Kiambu.
Yeah, but imekuja 33.
Kaileta 33.
Inasumbua.
Reception yake watu wamekubali.
Amaze, iko best.
Iko best.
Gari iko sawa.
Mnabishana na route moja pale Kiambu na mmesema iliweza kutoka Kiambu ikakuja Emba. Watu wa Kiambu unawaambia nini mzee?
Hatuwezi bishana Kiambu, wako chini. Kama walitoa gari Kiambu wakaleta huku. Funkadelica iko huku, haiko inasema Kiambu, sasa iko na sei Emba. Hatuwezi bishana na wao.
Pia hata hiyo gari ingine mpya wailete huku. Bado ni mbaya but huku sasa huyu ndio mtaa iko na pesa.
Hii ndio mtaa iko na pesa.
Gari zinaweka do.
Naweza kuwaambia wakuje watembee pipeline waone nganya ziko pipeline. Hizo zao ni mawe, hizo si nganya.
Niko ndani ya number 1 nganya in Embakasi. Tumeongea na wasee wengi wakaweza kutuambia hii Funk ndio number 1 gari kwa route number 33, lakini kwa kweli wacha tufike Kiambu tujue nani anasema huko, alafu tu compare tujue winner ni nani.
Foot is on the gas, my whole crew I help with.
Kama vile umesikia, the show still is the Burnout Show. Tuko route 100, which is the Kiambu route. Tumekuwa route 33 ya Embakasi pale, tumeweza kuona nganya zile kali, tukasema wacha tutembee on the other side of Kiambu.
Tupo live, tupo live.
Tupo live, eh?
Mboko ni Dethrone. Tuogopi mambo.
Route ni gani?
Ai, route ni so, route ni so.
Kwanza mnafaa kujua hii gari ilikuwa inajiita Dolce. Kidogo kidogo ikaenda Rico, ikakuja kama Spartan. Tunatisha, lakini hiyo gari mpya bado unajua saa hii inatia bidii juu sasa pia makastoma walikuwa wakiingoja sana. Lakini pale hatukufi roho. Viti ziko sawa. Mimi nakwambia tukitaka tuenda Mombasa saa hii, viti tunakalia huko tunanyorosha mgongo nini.
Viti pia jo. Hiyo kiti si unasikia hiyo kiti iko sawa.
Zimesukwa fiti. Naweza taka uninemie zile kalikali zenye unatambua route ya Kiambu.
Tuanze na 3 so, si ndio? Kuna Burnout, kuna Code, Sub Zero. Dethrone ijafikia Funka, lakini mimi nikaulizwa ningependa kuona head to head.
Sawa, head to head yako unasema Funkadelica na gani?
Dethrone hii imekam.
Aya, show ya leo mnashindana na route moja ya Embakasi. Nasikia iliiba gari yenu moja.
Manze, ilikuwa gari yangu kwanza, nilikuwa napenda hiyo gari juu sasa rangi ilikuwa inaweza, kila kitu ilikuwa imefikiwa bei. Lilinumiza roho sana kusikia imetoka huku ikaenda huko.
Embakasi wamekuja na ubaya, wako na pesa, investors wa huko hawataki mchezo bana. Ai, wanaleta nganya zingine mingi mingi, hata watulie kidogo kwanza.
Unaona ni gani inaweza compete na Dethrone nikikuja kwa manganya kati ya Embakasi na Kiambu?
Embakasi na Kiambu sahi. Tuongee tu kweli, Emba sahi.
Unavotia Emba?
Sahi navutia Emba juu. Embakasi wameharibu, lakini tuko Kiambu bado tunaangalia mambo.
Yaani wewe ni wa Kiambu lakini umepeana Embakasi.
Wacha, sasa walituiba Funkadelica, sasa tutafanya aje?
Tukipiga compare Funkadelica na Dethrone, unaweza sema Dethrone imeitoa Funka na nini?
Mziki. Hii gari ni art. Hii kawe ni mtu unajua art, culture.
Yes.
Hii ni art. Ukiangalia hizi picha zote ni kuchorwa nini. Hii ni msee amekaa chini, mkono. Ona hakuna vitu za kubandika bandika man. Hii ni culture yetu si kama Kenya kama youth. Hii ni culture, tuko kazi. Ukiangalia hapa kuna vijana wengi wakomboka man. Bila hizi gari hojo sasa sisi hatujui tungekuwa wapi saa hii.
Hii ni culture ya Kenya. Mimi sijaonanga hii culture ya manyanga anywhere else.
Mnasumbuana na Embakasi route number 33. Hebu ongeleshe pale, waambie kitu bana, waambie mna come through.
Mimi nawaambia hivi. Unaona nyi watu wa Emba, tunaona mpaka kwa mtandao vile mnafanya hiyo gari yetu mpaka mnaita Kiambuzi, lakini sasa hiyo Hiyo ndio kusema, hiyo ndio mambo mbaya huko.
Tunatumia zingine kadhaa lakini si hii ni ya route so route mia haitoki hapa.
Embakasi.